Baba hajauliwa. Me, I met Baba personally. Baba was done. Baba alikuwa amechoka. Baba hajauliwa. Baba amekufa juu wakati wake imefika ya kupumzika. Naomba mwache baba apumzike. Baba was tired. And you know what? I'm even glad that Raila is dead. Because Raila was a puppet. He became a puppet to people around him. Watu walikuwa wanamuse for their own gain. Wacheni baba apumzike. Hata sisi tutakufa. Let Raila rest in peace. Kwa wale walikuwa wanamtumia for their own gain, waanze from zero. They start calculating how they will survive. Mimi nimekasirika sana. Kama mlikuwa mnapenda huyo baba, baba angekuwa kufa peke yake na bodyguard. Baba alikuwa ameoa bibi. Mimi sitaki kuongea. Baba amekufa kama tourist. Baba was married to Winnie. Amen. Alikuwa ameoa Winnie. Let that guy rest in peace. Let us solve our problems. Baba akishazikwa. Not now. Wacheni baba rest in peace. Ashakufa guys. Sisi sote tutakufa. Na wengi wetu hatutafika hiyo age. Baba amefika. Baba amejaribu. 80 is a honorable age. Wazungu ndio wanapitanga hiyo age. Wazungu wanafika mpaka 100, 120. Wazungu hawakufangi. Mzungu anakauka mpaka bones hivi. Mzungu hakufi. Analishwa na tube na ana nini? Yaani analishwa na tube akihara tu. I've seen a situation where umeenda kwa hizo old nini, hizo homes za wazungu. Yaani ushaona mtu amezeka mpaka amekauka. Wazungu hawakufi. Anybody getting married to an old mzungu thinking unaenda kuridhi, utaridhi sana. Mzungu akufa. Kwanza Mjerumani. Let Baba rest in peace. Please. He walked a honorable journey and I think we should give him a honorable send-off. Hii mambo mingi tuachane nayo.